Baada ya kuingia kwenye ndoa ndipo nilipojitambua mimi ni nani. Ukiwauliza baadhi ya watu ambao nilisoma nao walikuwa wananijua na walikuwa wanasema, nikitolea mfano eneo moja, wanasema Eutropia anajua kusamehe. Hivi unagombana na Eutropia unaanzia wapi? Anajua kusamehe. Nilipoingia kwenye ndoa ndipo nilipogundua kwamba kumbe sikujua hata maana ya neno msamaha. Niligundua kwamba kumbe sikujua hata kuliishi neno samehe maana yake nini. Niligundua baada ya kuingia kwenye ndoa, kwa sababu yako mambo ambayo niliwahi kuyapitia kwenye ndoa yangu ambayo ni magumu ya kuumiza sana, wakati mwingine kiasi cha kushindwa kuelezea kwa maneno. Na nilipokuwa nayapitia mambo hayo ndipo nilielewa lile neno la Zaburi ile 27 ule mstari wa 17. Niliuelewa ule mstari. Ule mstari unasema chuma hunoa chuma, na ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Ndipo nilijua kwamba kumbe Mungu kanisogeza karibu na mpenzi wangu, rafiki yangu, ili kunolewa niweze kuingia mbinguni. Nilijidhani nimekuwa mtakatifu. Nilipoingia ndani ya ndoa ndipo nilitambua kwamba Mungu anataka ninolewe, kumbe nilikuwa sitoshi kupita kwenye ule mlango mwembamba. Ndipo nilipojua kwamba kusamehe maana yake nini. Katika hicho kipindi nakumbuka katika miaka kama ilipoisha miaka 6-7 hivi ndani ya ndoa yangu, tayari nilikuwa nimeshapata vidonda vya tumbo. Yule anayejua kusamehe sana, hakuna anachobeba rohoni. Nilikuwa nina vidonda vya tumbo, siwezi kula maharage. Wifi yangu mmoja yuko hapa, nakumbuka wakati mwingine nilikuwa nikitoka chumbani, tumbo linauma, ninasikia kama makaa ya moto yamejazwa, alafu yakiwa yameshajaa mtu anasingilia hivi sasa anataka kutoboa utumbo. Kwa hiyo nakumbuka siku nyingine nishatoka chumbani sina mguu, natembea nimeenda sebuleni. Wifi yangu akanikamata akawa ananifunga kitenge, wananipeleka hospitali. Mume wangu anajua hayo vizuri sana. Lakini kila mara nilipokuwa napitia haya machungu ya namna hii, ndipo nilipokuwa naona kwamba ninafunuliwa, yani the truth of who is me was being revealed to myself. Yani undani wa mimi ni nani ulikuwa unaletwa kwenye uso wangu. Nikiutazama hivi naanza kuomba neema ya Mungu inisaidie. Kumbe niliitumia kila nafasi ya maumivu niliyowahi kuyapitia katika maisha yangu kumtafuta Mungu, kuutafuta uso wa Mungu, kulisoma neno la Mungu na kuangalia neno linanitaka nifanye nini. Na nilifanya maamuzi kwamba kile ambacho neno linataka mimi nifanye, nitakifanya hicho hata kama ni kigumu kwa kiasi gani. Yaani neno la Mungu nililipa mamlaka juu yangu kwamba mimi mwenyewe na akili yangu na utashi wangu sina mamlaka ya kwenda kinyume na hili neno. Kwa hiyo nilikuwa nalifuata na liishi. Na niseme kwamba nimejiona nikikua na kuongezeka kiasi kwamba nikikaa I can feel it. Naweza nikionja ndani yangu. Na ninachomshukuru Mungu kingine kikubwa sana ni msichana wangu wa kazi. Msichana wangu wa kazi mmoja, namshukuru Mungu nimekuwa naye ni mwaka wa 11. Ananiambia, mama umebadilika. Akiniambia nacheka, naona labda anatania. Sasa siku nyingine namsikia anapiga story na vijana, wanamwambia labda nimesema kitu fulani, wanamwambia mama mkali huyu. Namsikia mchana anamwambia hivi, nyinyi mnasema mama mkali? Nyinyi mnamjua huyu mama? Yaani mnasema mama mkali? Hamjui huyu mama. Huyu mama amebadilika. Hakuwa hivi. Nagundua aha, kumbe ninachokionja ndani kwamba nimebadilika, ni kweli nimebadilika. Lakini watoto wangu wananiambia mama umebadilika. Na wakati mwingine wakiwa wanakaa wanaongea na wasikia wanayoongea, hata kama hawaniambii mimi. Mume wangu ananiambia, lakini saa nyingine nawaza huyu ni mpenzi wangu, labda sijui kuna namna fulani anataka kunitia moyo. Na niwaambie kitu kwamba ni rahisi kuigiza maisha nje ya nyumbani. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninahubiri madhabahuni. Ni rahisi sana kupanda madhabahuni kusema Bwana Yesu asifiwe, Yesu ni Bwana. Ni rahisi sana. Huwezi kuigiza maisha nyumbani kila siku, huwezi. Na mimi nasemaga sisi ambao ni watumishi wa Mungu tujipime kwa watoto wetu, tujipime kwa wasichana wa kazi kama tunao nyumbani, wanaongea nini kuhusu sisi. Pale ndio kipimo cha maisha yetu na jinsi tunavyokuwa. Kwa hiyo nataka kusema Mungu nikitafakari maisha yangu kama Utopia miaka 25, nimekuwa sana na kuongezeka kiroho. Namshukuru Mungu, baada ya miaka 4 nikiwa nimepitia vidonda vya tumbo, nikiwa kila siku nasema Mungu nimesamehe, Mungu nimeamua kuachilia. Nikiamka kesho nikikumbuka kisu kinapita rohoni, alafu bado vidonda vile vinarudi. Lakini baada ya ile miaka 4 nilipata neema. Tulienda mahali kwenye semina, ilikuwa ni semina ya Kana, ni semina ya mambo ya mahusiano. Tulikwenda pale na mume wangu, tulipotoka pale ile wiki Mungu alikuwa ameniponya mpaka kesho.
Amen.
Ile shida ikawa imeisha. Na nikajua kumbe vile vidonda havikuja kuniangamiza. Ilikuwa yale yale ni mambo ya chuma kunoa chuma. Natakiwa kunolewa. Kuna siku nitatakiwa kupita kwenye mlango mwembamba. Kumbe hii ilikuwa ni njia. Hilo ni jambo la kwanza kubwa. Lakini jambo la pili, nimeona ukuaji kiuchumi. Zaeni mkaongezeke. Mimi jambo la kwanza nimeona kuzaliwa, nimeona kuongezeka kwa tabia njema ndani yangu, tabia ambazo mimi mwenyewe nikizitazama naona kuna namna fulani nimepiga hatua kidogo. Safari bado iko ndefu mbele, lakini kuna namna nimepiga hatua. Lakini jambo la pili ni kiuchumi. Kiuchumi nimeona nikikua, nikiongezeka sana. Mimi nilifunga ndoa kama alivyowaambia mume wangu, tulikuwa chuoni. Tunatoka chuo, rafiki zetu wengine wako hapa, tunamshukuru Mungu, tulikuwa wote chuo wakati huo. Tukafunga ndoa, lakini nilipata neema ya Mungu nikiwa na mpenzi wangu huyu Isaac, nikafanya kazi, nimeona neema ya Mungu jinsi alivyokuwa ananisapoti, ananisaidia, ananishika mkono. Nimefanya kazi kama mkuu wa kitengo cha utumishi, ni nafasi mojawapo katika nafasi kati ya wakurugenzi wa kampuni ambayo ni nafasi ya juu sana, na nimefanya katika makampuni makubwa manne ya kimataifa. Nilifanya Unilever pale miaka 4 tangu ile 2001, siku tunafunga ndoa ndio siku nilianza kazi kesho Jumatatu. Yaani tulifunga Jumamosi, Jumatatu nilianza kazi, na nilianza moja kwa moja kwenye nafasi hiyo. Nikafanya pale miaka 4, nikatoka pale nikaenda Citibank, nikafanya kama mkuu wa kitengo cha utumishi pale miaka 4. Nikatoka pale nikaenda wakati ule inaitwa Barclays, sasa hivi inaitwa Absa. Nilifanya kazi pale miaka 7 kama mkuu wa kitengo cha utumishi, nikiwa kwenye boardroom, nikiwa nakaa kwenye vikao vya wakurugenzi pale. Baada ya kutoka pale nikaenda nikamalizia Stanbic pale, nimekaa pale Stanbic Bank miaka 6 mpaka mwaka 2022 nimeondoka pale nikiwa kwenye nafasi hiyo hiyo. Miaka hii yote sina namna ya kuyaongelea hayo mafanikio kama si huyu mwamba mnayemwona hapa amesimama, nikimwacha Mungu akiwa wa kwanza.
Makofi mengi mengi tafadhali. Mwamba kama mwamba. Hongera sana Mr. Isaac.
Amina, amina. Mungu akiwa mbele yetu, yeye amekuwa namba 2, ni msaada mkubwa sana. Nakumbuka Citibank, mimi tulikuwa tumeshazungumza kwamba hii nafasi inaweza kuwa ni nzuri, tuiombe. Nikawa nimesafiri kikazi, akanipigia simu akaniambia, mbona naona deadline inakaribia. Aliandika barua akaisaini kwa niaba yangu, akaipeleka Citibank na nikapata ile kazi. Wakati mwingine kazi zile za nafasi ambazo ni za juu hasa kwenye mabenki zinachukua muda sana. Naweza nikarudi nyumbani saa 3 usiku. Mume wangu hakuwahi kuona ugumu wa kuwahi nyumbani, watoto wakiwa wamenikosa mimi wakawa wanamuona yeye. Hakuwahi kuona ugumu wa kuingia jikoni kuangalia nini kimepungua na kuhakikisha kwamba kimejaziwa. Na ndiyo maana hiyo miaka 20 niliweza kufanya kazi kwa ufanisi.
Amen. Safi sana.
Kwa hiyo kitu cha pili, nimekuwa na kuongezeka sana kiuchumi kwa viwango ambavyo siwezi kuelezea. Lakini kitu cha tatu ambacho natamani nikiseme ni kwamba tumepata neema ya Mungu, tukapata watoto wetu watatu, na kwa hiyo nikakua na kuongezeka kwa maana ya kuona uzao, kuona kizazi, kuona generation. Lakini nataka niwaambie katika raha moja kubwa nilionayo katikati ya maisha yangu ni kulea watoto pamoja na huyu mwamba. Ni baba mwema wa watoto.
Makofi, makofi.
Huyu ni mwanaume ambaye yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mtoto wake. Huyu ni mwanaume ambaye anaweza akaitazama nyumba hivi akasema ninatamani mwanangu akasome Marekani. Nyumba ni nini? Mwite dalali. Uza hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 18.
Amen.
Mathayo 2:18, neno la Mungu linasema Raheli anawalilia watoto wake kwa maana wameumizwa, wameuawa, kwa maana hawapo, hasikubali kufarijiwa.
Mwanamke yeyote ambaye Mungu amempa neema ya kuwa na watoto, hakuna namna anaweza kuwa na raha ya maisha kama mtoto wake hana raha ya maisha. Kwa hiyo raha kubwa sana nilionayo ambayo nimeona kukua na kuongezeka ni kulea watoto pamoja na baba yao. Ni kitu kikubwa sana ambacho nikitafakari mambo makubwa matatu ambayo nilitamani kuyazungumza leo, hakingeweza kukosekana. Tunawalea pamoja. Maamuzi kama hayo niliyowaambia yakifanyika, kwamba sasa akaniambia tupie mtoto natamani tu akasome nchi fulani, huyu mtoto anatakiwa aende kule, huyu mtoto tu, nini kiwanja kile kilichopigwa au nyumba au nini, tuuze kimoja. Tukikaa pale ndani ni dakika moja tunauza. Sasa nakaa naanza kuwaza hivi, wakati ule nilipokuwa na vidonda vya tumbo ningesema oh, wamesema toxic marriage, oh, wamesema hiki, leo mwanangu angepata hiki kitu hapa? Nagundua singepata. Angekuwa na mwanamke mwingine anamshauri, wanauza nyumba, wapeleke mtoto shule, au mimi sijui ningeenda kuangukia wapi, sijui ndio nikutwe pale na mwanaume mwingine huko, mnauza nyumba, nani nakuelewa? Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, nimeona kukua na kuongezeka katika maeneo hayo matatu. Asanteni sana, mpaka wakati mwingine, kwa heri.